Mtazamaji wa ChrisPowers TV, niko na mwanamke wa nguvu, mwanzo mpya 2024. Kwenye hii ibada kulikuwa kuna wanawake warembo, watumishi wa Mungu, na mbele yangu nipo na mrembo wa nguvu. Mwanamke wa 2024, mwanzo mpya. Karibu.
Amen. Asante sana.
Shalom, shalom.
Shalom mtangazaji wetu.
Watazamaji wa ChrisPowers TV wanatamani kukufahamu, huyu ni nani?
Naitwa mchungaji Dr. Ency Jackson Josiah. Wengi mnifahamu kwa Ency Mwalukasa. Mimi ni mwimbaji mkongwe kabisa, ni mwalimu wa waimbaji katika Sifa na Kuabudu, na ni bishop wa makanisa ya Lactan Light and Comfort to All Nations. Niko hapa leo, nimejumuika katika kongamano hili kubwa hapa katika ukumbi wa Mary Brown wa mwanamke, wanawake 2024, mwanzo mpya kwa mwanamke.
Kweli huu ni mwanzo mpya, maana karibia wanawake wengi ambao nimeongea nao, wengine ni wauguzi, wengine madaktari. Hili unalizungumziaje?
Yeah, mimi ni daktari wa divinity wa habari ya neno la Mungu.
Okay.
Kwa hiyo na bahati nzuri sana hapa tulikuwa tumekusanyika watumishi wa ningesema wa wito na huduma mbalimbali katika zile huduma tano: mitume, manabii, waalimu, wainjilisti, wachungaji, waimbaji, waombaji, watu wa vipawa mbalimbali. Yaani ni mwanzo mpya kwa mwanamke kwamba sahau mambo yaliyopita, Bwana anafanya jambo jipya. Kwa hiyo ili Mungu afanye mambo mapya lazima moyo uwe mpya, uanze kuvaa tunda la Roho, tabia ya Mungu, ndipo Mungu sasa anaanza kukupeleka kwenye viwango vingine vya juu vya upako na kutimiza ndoto.
Nasikia upako. Unamzungumziaje mbeba maono wa ibada hii ya wanawake ambaye akapanga, akafikiria, akasema ngoja tukusanyane, niwakusanye wanawake, watumishi wa Mungu na wasio watumishi wa Mungu, tuweze kuongea na tuyapange yetu. Unamzungumziaje?
Kwa kweli ninamzungumzia Apostle Christine Mbelwa. Kwa kweli ni kamanda katika jeshi la Bwana. Yaani ni mwanamke ambaye anajielewa, alafu si mtu mchoyo mchoyo. Wengine wakipata vile wanapenda kujifungia, hataki kuona na wengine wagundue siri ya mafanikio. Yeye ni mtu yuko wazi, ni mtoaji, anashare maarifa. Mungu ndivyo anavyozidi kumuongezea. Ni mtu anapenda kuwatia moyo kuona wengine wakifanikiwa. Nimemwona yani ni mtu anafurahi pia kufanikiwa. Kuna Mungu alinifanikisha na jambo fulani nimelishuhudia pale wakati ninafundisha na pamoja nilipokuwa naongoza maombi. Alikuwa wa kwanza yeye, hebu lete hiyo, anatangaza kila group, yani amefurahi. Ni mtu ambaye kwa kweli ni mtu anataka kuona kila mwanamke anainuka, anajielewa, anafunguliwa na anatimiza ndoto yake. Yeah.
Ukiwa kama mwanamke ambaye umefanikiwa na naweza kusema kwamba umetimiza ndoto zako, unawazungumzia vipi wanawake au mabinti ambao wanaanza safari ya kumtumikia Mungu, lakini si safari tu ya kumtumikia Mungu, safari ya mafanikio ya kutimiza ndoto zao, wanakatishwa tamaa na jamii na kufikia hatua ya kusema hapa siwezi kufikia kama mama fulani. Unawaambia nini?
Asante sana. Kwanza nikianza kabisa unasema nikiwa nimetimiza ndoto zangu. Mimi ndoto zangu najiona kila wakati. Ndoto huwa haziishi, ni mpaka mtu analala kaburini.
Kila siku kuna ndoto mpya.
Yaani na ndoto mpya, nina ndoto kubwa na kuna ndoto ambayo nimeiombea miaka zaidi ya 30. Kwa hiyo najua huu ni mwanzo 2024, kwa sababu ni mwanzo mpya. Mungu anaanza kutimiza ndoto. Mungu anawajia watu wake waliomngojea, wamngojao Bwana wanapewa nguvu mpya. Vijana watazimia, watachoka, lakini waliomngojea Bwana hata wazee makamu. Kwa hiyo vijana na mabinti, vikwazo ni part and parcel ya kufikia kwenye vision yako. Kuvunjwa moyo, kukatishwa tamaa. Hata Yusufu aliota ndoto ya kuwa mtu mkubwa, kaka zake ndio walikuwa kwanza kumvunja moyo, wakamtupa mpaka kwenye shimo, mara wakamuuza, mara. Kwa hiyo kila mahali utakutana na vipingamizi kulingana na level ambayo umefika, lakini vipingamizi na vita ndio vitu vinavyokuongezea mafuta, vinavyokuongezea upako, hekima, experience, kwa sababu Mungu hawezi kukuamini kuwafundisha wengine. Watu tunapenda kujifunza kwa watu waliofanikiwa, lakini ukikaa na mimi nitakufundisha upande wangu wa pili, pengine robo tatu nimepitia kushindwa, nimepitia kuchelewa, nimepitia kukata tamaa, umeona? Lakini Nina kitu cha kuwafundisha watu katika negatives za vita nilizopitia ambazo tena ndio zinawajenga zaidi na pengine mafanikio yanajionyesha yenyewe. Umeona? Kwa hiyo wasikate tamaa, wasivunjike moyo. Ndoto kubwa ina vita. Vita ya kutaka kuuawa, kufutwa, kuibiwa, kuharibiwa. Lakini mimi pia ujumbe wangu kwamba huu mwaka Mungu anarejesha, anafufua, ana revive na analeta mianzo mipya kama Apostle Christine alivyoleta hii title yake.
Amen. Amen.
Na wajiandae, kutakuwa na kongamano la international la wanawake.
Amen.
Yes, international conference ya women ambayo hakika lazima tufufue, turejeshe na mambo mapya yazaliwe.
Oho. Amen. Mtazamaji wa ChrisPowers TV, yani kama bado huja subscribe channel yetu, hebu subscribe, share, like ili uweze kupata mambo mengi yanayoendelea hapa. Kama ambavyo unamsikia mama, kuna kongamano kubwa la kiinternational, unalikosaje? Basi mimi nikushukuru, Mungu akubariki sana. Karibu tena ChrisPowers, tunakuhitaji.
Amen. Asante sana ChrisPowers. Mungu awabariki, awapanue, awaongeze. Mnafanya kazi njema.
Amen.